Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe na tuteseke na maradhi ya mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu ili tupate faida. Tuepuke sana dawa za kununua. Tusome ndugu zangu ili tujue elimu ya tiba hii ni ngumu sana. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur inshallah, na mafuta kadha wa kadha ya vitu mbalimbali, mimea mbalimbali inshallah, naandaa mwenyewe kabisa kwa utaratibu wote unaotakiwa na dawa zote naandaa. Naagiza dawa popote ulipo, vizimba, naagiza kila aina unachohitaji ambacho insha Allah nimekiandaa. Nimeumbwa nitoe somo la mpira na nadhani hii itakuwa ni hatari sana. Timu yako haitafungwa kabisa. Hii tengeneza alafu utaona haitafungwa, itashinda inshallah. Fanya taratibu zote kwanza, pima nini, angalia kila kitu, hakikisha mambo yako freshi. Mimi natengenezea timu nyingi sana, kwa hiyo utaratibu huu unaujua, angalia kila kitu. Sasa ili goli lisingie katika nyavu zako, ili goli lisipite, fanya hivi. Unajua kimbunga, ule upepo unapokujaga kwa nguvu, ule upepo huwa unapita kwa nguvu, halafu unapeperusha vitu juu, majani, uchafu, takataka. Wakati unakimbiza ile takataka iko juu, yani hakikisha hii takataka yoyote, jani lolote liko juu linapelekwa, likimbize, sio kwa size. Nenda kama unakimbia upande wa mkono wa kulia ama mkono wa upande wa kushoto, kwa maana kama vile unakwepa kitu. Naeleweka vizuri? Naongea taratibu, lengo watu waelewe. Kwa hiyo nenda kwa kukimbia, lakini kama unakwepa, wakati unafuata hilo jani, uli lake likiwa juu, unanuia, unasema jinsi ninavyokwepa mimi siendi sawa sawa, basi na mpira usiende sawa sawa kwenye goli, uende pembeni. Sema nyinyi viumbe wote mlio kwenye hichi kidude, nataka iwe ni sababu ya kupeleka mpira pembeni. Kama jinsi mimi ninavyokimbia siendi sawa sawa, naenda pembeni, na mpira pelekeni pembeni, usiende golini. Kisha baada ya hapo chukua kisiki cha njiani ambacho kina muda mrefu, kisiki. Kisha chukua mkia wa sungura wa kinyonga uliojikunja. Kisha chukua pembe la kondoo, pembe kidogodogo. Kisha chukua mzizi ya nyapori. Kisha chukua mti wa mpingo inshallah. Kisha chukua mafuta ya simba, mafuta ya simba. Dawa zako zote hizo uziunguze. Baada ya hapo chukua na kimvuli cha golikipa. Baada ya kuziunguza weka kwenye mafuta yale ya simba, dawa zote hizo weka humo kidogo, weka kwenye ile pembe lako kidogo. Kwa maana hilo pembe sasa juu utaliziba na nta. Kisha kabla, kama mpira ni kesho, wewe tengeneza leo ili ilale makaburini, ima njia panda kubwa ambazo watu wanapita wengi. Baada ya hapo itoe hiyo dawa yako, mpe golikipa aweke kwenye kiuno, mfunge na plastiki kwa ndani inshallah, kwa sababu nawatengenezea wengi hii na wanafaulu inshallah. Mpe golikipa, goli hadi halitaingia hapo, halitaingia hata kama apige nani inshallah. Sheikh Igwe, njia hii nimewapeni dawa hizi ziandae kitaalamu. Ziwe dawa original, sio dawa za madukani. Andaa dawa kitaalamu ili upate faida. Sheikh Igwe, ukitaka dawa hii na kuagizia popote, ukitaka na kutengenezea na kuagizia kijipembe ambacho tayari nishakiandaa, nawaagizia wengi na watengenezea wengi, na inshallah majibu yanakuja mazuri, kwani vitu ni sahihi, vitu ni vya kutengeneza mwenyewe. Na mimi sikuambii dawa ununue, andaa dawa, tengeneza dawa upate faida. Inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania.